Wapongeze kafu kwanza. Napigana makofi. Mimi nimekwambia Simba kesho akishinda, mimi naenda kutoa figo yangu bure Muhimbili.
Utopolo kesho kwa Mkapa kuna jambo pale. Wekundu wa Msimbazi Simba anacheza dhidi ya El Merrikh ya Sudani. Mchezo wa pili. Mchezo wa kwanza ametoka sare. Kesho mchezo wa kesho unapigwa bila mashabiki. Unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani? Maanake kwa Mkapa hatoki mtu.
Kwanza niwapongeze kafu kwanza. Napigana makofi. Unajua bwana, siku zote bwana. Nilishasemaga mimi. Kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake, na mwisho wa siku kuni zinaweza zikaisha. Maharage sidhani kama yataisha, yataiva. Sasa mimi naona maharage sasa alikuwa anachemka. Sasa yale maharage naona sasa kuni sisi zimeshaisha. Kwa sasa hapa sasa kilio chetu sisi kimeshasikika. Unajua mpira wa kisasa, cheza mpira wa mazoezi wa uwanjani, sio unacheza mpira wa ndani na nje. Unajua wale nani wale Waarabu wale Waarabu wale ndio walioenda kuchongea wale. Ingawa mimi nimewasikia eti wanasema kwamba eti kuna watu wamekwenda kule kafu eti wanatuzungumzia sisi sasa. Yaani unajua mtapatapa, yani mfamaji akosi kutapatapa. Wanatuzungumzia sisi, kuna watu wanasema kwamba eti sisi tuna wa mashabiki wamekuwa wengi sio uwanjani. Ule ni uongo. Akamwambia tumeenda kuwachongea. Wale nani Waarabu waliocheza nao wale ndio wale walioenda kusema kwamba mpira wa Simba ni mpira wa uchawi, kwa sababu yule golikipa wa wale Waarabu aliulizwa kabisa, unaichukuliaje Simba na mazingira haya ambao umefungwa fungwa ile goli? Yule nani
Unamaanisha Al Ahly hapo.
yule golikipa wa Waarabu akasemaje? Paka. Akaulizwa unasema paka. Kwa ina maana aliona kama mpira unakuja mwisho siku anakuja kuliona paka. Kwa sasa wale wakibidi apeleke malalamiko kwamba
Kwa wakati mpira unapigwa kipa akitaka kudaka kamaona paka kwa wakati.
yani ina maana sasa hata wewe utadaka. Wewe unaona kabisa mpira na ukokota Chikwende unakuja. Lakini mwisho wa siku anapiga. Unakuja kushtuka paka afu limeachama. Wewe utadaka mpira huo. Lazima uachie. Kwani hata Balinya yule mchezaji wetu wa Yanga kwani salizungumzaga siku hiyo anakuambia yeye na Manula anataka kupiga mpira kama paka ikabidi apaishe. Unaona? Kwa hata huyu golikipa huyu wala huyu nani wa juzi juzi. Wale ndio walienda kusema kwamba mpira unaotumia Simba ni wa paka, hana mpira. Na mimi naweza nikakukumbusha mpira ambao alicheza ligi kuu Simba. Unaona anavyokukuruka. Sale tena mpaka na kubebwa juu. Ana mpira, hana mpira. Na ndio maana wana kauli wanakwambia kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Haiwezekani. Mimi nikamate mpira na kwenda taratibu taratibu mpira na kokota kana napiga tofali. Alafu wewe ukikamata mpira unapiga kama wewe kama unakimbia peke yako. Haiwezekani. Mpira si ule ule bwana. Kwa nini?
Lakini mbona Simba akiwa anacheza kwa Mkapa anaonekana kuzidi timu nyingi kwa maana ya mpira biriani ule. Ukiangalia mechi ya Al Ahly alicheza mpira sana, lakini hata ya Tanzania Prisons juzi kacheza sana mpira.
Kacheza mpira wapi? Alokuwa amegongwa nani? Mpaka dakika 90 Simba kafa moja. Mpaka zinaongezwa dakika 5 zile mpira bado nani wajelajela wanaongoza moja. Unaona? Simba liomba mpira uishe, zinaongezwa dakika 5 kule. Simba bado katota.
Wewe sasa katika mechi ya
Zimeisha dakika 5 mpaka refa kajiongezea 2.
kesho wewe unaizungumziaje na unaahidi nini? Maanake mechi ya kwanza uliahidi ukutembea bila nguo.
Mimi nimesema hivi, mimi nimekwambia Simba kesho akishinda, mimi naenda kutoa figo yangu bure Muhimbili.
Ahadi yako ya kesho.
Sawa bwana. Mimi Simba, yani kwanza habari ya Simba ya biashara imeshaisha.
Tunasema bwana maneno yako.
Kwa sababu nimemsikiliza hata yule msemaji wao anaongea boboja boboja, walikuwa wanakuja ile sijui nini ile ya mara ya kwanza alisema nini ile sijui alikuwa anajiita Manara na vineno vineno vya kusema sijui ya juzi anasema totally wall, sijui ile nyingine ile alikuwa anaita sijui nini.
Hii silent war.
Sijui ile nyingine imekuja. Kwa sasa hivi umemsikia Manara anaongea.
Simba anang'ata kimya kimya.
Anang'ata kimya kimya kutoka wapi bwana wewe? Hana meno, hana maajabu, hana pua, hana kitu chochote, hana shingo yule. Yule kabaki, yani yule kabakia kichwa, bichwa. Yani hana maajabu, bichwa ametoa mkono. Yani yule hana timu, Simba hana mpira. Yani mpira huu wa Simba ni wa ujanja ujanja wa kina Chakubanga. Hana mpira yule. Na ndio maana kama yeye kweli angekuwa na mpira, basi angeshinda mechi ya juzi ya Tanzania Prisons. Ulimi huu mpaka dakika 90 zinaisha ulimi huu.
Zinaongezwa dakika 5 ulimi huu mpaka yule kocha wa nani, kocha wa jela jela anaangalia sana, muuliza lazima, ndugu yangu muda vipi? Anamwambia tulia wewe, tunataka tuwapatie goli. Kweli mwisho wa siku dakika 2, yani zile 5 zimeisha, zimeongezwa dakika, amejiongezea dakika 2 za kwake refa, ndio anapata kile kigoli nacho offside.
Kwa mujibu wa Manara, Simba ndio klabu bora Afrika Mashariki na Kati. Nchi kama 13 Simba ndio bora.
Bora kivipi kwanza?
Unasemaje?
Ubora kivipi kwanza? Kwa kubebwa au?
Kwa maana ya mafanikio ndio maana mtu anasema
Mafanikio Simba ana mafanikio na mafanikio gani Simba katika nchi hii? Ana mafanikio gani? Hana historia na maajabu. Ana historia gani katika nchi hii? Historia ya Simba ilisahaulika na Waarabu baada ya vita ile kuisha, wale Waarabu wakawasahau.
sasa mwambie Manara kwa sababu yeye ndo alisema, mimi nimemnukuu Manara.
Manara lazima aongee hivyo kuwafurahisha wale wafu. Kwa sababu wale wafu sasa hivi akikaa kwenye maredio anamsikiliza Manara amelopokaje, na lakini waelewe huyo huyo Manara mwenyewe ni Yanga. Kwa sababu baba yake Yanga, mama yake Yanga, bibi yake Yanga, babu yake Yanga, atakwaje yawe Simba? Na tangia lini binadamu akaje?
Babu yake ni Simba.
Hakuna babake yule Yanga, mamake Yanga, bibi yake Yanga, babu yake mwenyewe Yanga. Inakuwaje wewe mtoto yule kaja kaenda kupiga hela za moto? Ana maajabu, yani wafu wale wanamsikiliza sana Manara. Manara yule ndo sausage ndani ya Simba, na ndio maana mnamlilia, na ndio maana hata sasa hivi alivyoona mapaka yaingii tena, kapooza kwishi habari, anajua kabisa naenda kupata tatu.
Kwani kuna ubaya mashabiki wa Simba kumsikiza Manara?
Nani?
Kuna ubaya mashabiki wa Simba kumsikiza Manara, msemaji wao?
Sana wadanganya, sana wadanganya. Anakwambia na kikosi bora. Sisi ndo na kikosi bora. Wewe ushawahi kuona Yanga anabebwa? Yanga abebwa anashinda kihalali.